Asubuhi njema popote pale ulipo na karibu kwenye neno la himizo asubuhi ya leo. Na hii leo kuna jambo ambalo ningependa tuweze kuliangazia siku ya leo, kwa maana mara ni nyingi na ambapo tumejipata tukiambia mtu ana hekima, na pia tunasoma kwenye neno la Mungu kwamba kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Mara nyingi unajipata unaambia mtu hapo umezungumza ni kama mtu ana hekima, na hilo nataka tujiulize hili swali. Je, hekima ni nini? Hekima ni nini? Na nitakapoangalia pale nitakuweza kuelezea hekima ni nini kwa uelewa wangu, na pia nitaweza kukuelezea hekima ni nini pia kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu. Na natumai haya mafunzo siku ya leo yatakuwa ya baraka katika maisha yako, na pia yataweza kubadilisha mtazamo wako wa haya maisha ya wokovu. Nikianza pale kwenye tuanze tu na nikuelezee uelewa wangu wa hekima ni nini. Uelewa wangu wa hekima ni ule uweza kutoka kwake Mwenyezi Mungu wa kukuwezesha kutambua na kufanya maamuzi sahihi pamoja na kufuata njia iliyo nzuri katika kutatua jambo kulingana na uelewa na maarifa ulio nayo na ambayo umeyatoa katika neno la Mungu. Huo ndio uelewa wangu kuhusiana na hekima. Maana pia kumbuka neno la Mungu linatuambia kwamba hekima ya hii dunia, kama wewe unajiona ukiwa mwenye hekima kwenye hii dunia, unapoangalia pale katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 na 19 inasema hivi: mtu yeyote asijidanganye. Na hivyo kila mtu ambaye anajiona kwamba ni mwerevu mwenye hekima katika hii dunia, basi na awe mpumbavu, awe mjinga, ili awe mwerevu. Na pale unapoangalia mstari wa 19 unasema, kwa hivyo kama hekima ya hii dunia ni upumbavu mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye huwachukua ama kuwatega wenye hekima ya hii dunia kutokana na ujanja wao. Kuna mambo mengi tutaangalia katika hii dunia tuone kana kwamba ni hekima, na wengi na ambao sisi ni Wakristo tutamani zaidi hekima ya hii dunia, lakini kama Wakristo na ambao tumezaliwa mara ya pili, tumeokoka, twastahili kutafuta hekima yake Mwenyezi Mungu. Ukiangalia mfano mwingine pale kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, utaona Mfalme Suleimani. Ndiyo alikuwa mtoto ambaye alikuwa amezaliwa kwenye ufalme, kumaanisha alikuwa na uzoefu wa ufalme. Alikaa na babake Daudi. Lakini angalia pale, katika mambo yote anauliza Mungu hekima. Kumaanisha kuna jambo moja tunastahili kuelewa pia. Hekima ya dunia ni ile uzee, umekaa miaka mingi, umekuwa na uzoefu, umekuwa na tajriba na umeona mengi kulingana na ulimwengu na dunia. Hapo ndo tunasema kuna hekima. Na sisemi hivi tuwapuuze wazee wetu katika jamii, wako na hekima ile yao, lakini kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu, hekima haitokani na umri. Hekima inatokana na jinsi wewe umemcha Mungu, jinsi wewe unatembea katika njia za Mungu, na hivyo unapata ule uweza. Na hivyo kulingana na neno la Mungu, hekima ni nini? Hekima ni uweza wa kuona mambo jinsi Mungu anavyoyaona ili kuweza kuyashughulikia kwa njia sahihi. Kwa sababu kama mwanadamu wa kawaida tutaangalia tu mtu na useme huyu mtu anakaa kona stress, huyu mtu anakaa 1 2 3. Lakini unapoangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7 pati yake ya B, unaona pale anasema Mungu aangalii, atazami mtu kutoka nje, kwa sababu mtu huangalia kutoka nje, lakini Mungu huangalia moyo. Kwa hivyo ni uweza wa kuona mambo jinsi Mungu anavyoyaona ili kuweza kuyashughulikia kwa njia sahihi. Wakati mwingine utaangalia mtu uone anafaa katika jambo fulani, Lakini kama una hekima yake Mwenyezi Mungu, utaona tatizo fulani, utalisuluhisha kulingana na fikra zako na maarifa yako. Lakini ukitamani zaidi kujua na kuona mambo jinsi Mungu anavyoyaona, basi utakuwa mwenye hekima. Maana neno la Mungu linatuambia hivi, tusiweze kufuata mifano ya hii dunia, lakini wacha mawazo yetu yabadilishwe, na ili tuweze kufahamu mapenzi ya Mungu. Kumaanisha unaweza ukajua fikra za Mungu, kumaanisha unaweza ukajua nini Mungu anataka katika jambo fulani. Umeitwa usuluhishe, umeitwa utoe wasia. Wakati mwingine utaangalia na ufikirie kama mwanadamu wa kawaida, na utatoa wasia wako pale, na utapata ule wasia utawapa, kuna uwezekano hata ufuata. Lakini wakati unaelewa na unauliza Mungu, Mungu atakupea. Yaani Mungu anajimimina kwako kupitia Roho Mtakatifu. Na pale unaweza elewa nyakati, unaweza elewa majira, unaweza elewa hata suluhisho ya matatizo. Kwa sababu gani? Ni uweza wa kuona mambo jinsi Mungu anavyoyaona ili kuweza kuyashughulikia kwa njia sahihi. Ukiangalia Yohana 5:30 inasema hivi, siwezi, yani hakuna chochote ninaweza kivyangu. Vile ninavyosikia, vile ninavyopambanua mambo na vile pia ninavyofanya maamuzi yangu. Kwa sababu sitafuti mapenzi yangu tu, lakini ninatafuta mapenzi ya Mungu. Hekima ni kufahamu mapenzi ya Mungu kuhusiana na maisha yako, ni kufahamu mapenzi ya Mungu kuhusiana na hali zinazokuzingira, kuhusiana na watu wanaokuzingira. Hekima pia ni, kulingana na Biblia, ni kulisikiliza na kulifuata jinsi neno la Mungu linakuagiza na hata kulitumia vizuri kwa shughuli zako za kila siku. Si eti tu unasoma neno la Mungu na unajipa shughuli. Utakuwa unalitumia wakati unahubiria watu, wakati linahitajika. Lakini neno la Mungu kama Mkristo linahitajika katika maisha yetu ya kila siku. Na lile neno ndiyo hekima. Angalia Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 na 6 inasema, nimewafunza sheria zako na mausia yako. Hii ninapitia tu, utasoma pale utaelewa zaidi. Jinsi wewe Mungu ulivyoniagiza na vile wanastahili kufanya watakapoingia katika ile nchi na ambayo ni ahadi, au ni Waisraeli. Na anaendelea mstari wa 6 na kusema, basi tii yale mafunzo nimekufunza, zishike zile amri ambazo nimekupa utakapoingia katika ile nchi. Kwa sababu hayo maagizo, kwa sababu hizo amri, huo wasia ambao ni neno langu, ndio hekima yako mbele ya mataifa. Kwanza inasema ni hekima na maarifa yako mbele ya mataifa, maana mahala unaelekea utapata mataifa mengine. Kwa hivyo ukilishika neno la Mungu na kulitekeleza jinsi linavyokuambia, pale ni hekima. Angalia Zaburi 119 mstari wa 98 hadi 100 inasema, kupitia amri zako na sheria zako zimenifanya niwe mwenye hekima zaidi ya maadui zangu. Kwa sababu hekima inatembea na mimi, kwa maana nimelishika na kulishika neno lako. Ili neno lako ndiyo hekima yangu. Yaani niko na uelewa zaidi kuliko walimu wangu, kwa sababu shuhuda zao ni kama tafakari zangu. Ninaelewa zaidi kuliko waliotangulia, kwa sababu ninazishika na kuzitii sheria zako. Ni neno lake Mwenyezi Mungu. Hekima ni kulisikiliza na kulifuata jinsi neno la Mungu linakuagiza na hata kulitumia vizuri kwa shughuli zako za kila siku. Angalia Mathayo 7 mstari wa 24 na 25.
Inasema hivi: basi anayeyapata haya maneno yangu na kuyasikia na kuyatenda jinsi anavyomwambia, atafananishwa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Wakati mafuriko yalikuja, wakati dhoruba zilikuja, mvua ikanyesha, yani ile nyumba ilibaki imesimama. Hekima kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu ni kulisikiliza na kulifuata jinsi neno la Mungu linakuagiza na hata kulitumia vizuri kwa shughuli zako za kila siku. Hekima ni nini? Nikimalizia, ni kipawa kutoka kwa Roho Mtakatifu na ambacho tunaweza kukipokea kwa kuomba Mungu. Hichi ni kipawa. Unaposoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 na 8 inasema, inaelezea pale kuhusiana na manifestation ya Roho Mtakatifu, yani kufunuliwa kwa Roho Mtakatifu, na inatolewa kwa kila mtu kwa faida ya watu wote. Kwa mmoja atapewa roho wa hekima, neno la hekima, na mwingine atapewa maarifa na roho yule mmoja. Kipawa cha Roho Mtakatifu, hekima, na pia ni kipawa kutoka kwa Mungu, kwa sababu Yakobo 1:5 inasema, kama katikati yenu kuna mmoja ana hekima, basi na amuulize Mungu, na ambaye huwapa wanadamu wote. Kwa hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, asubuhi ya leo najua umeweza kuelewa hekima ni nini, na kuanzia siku ya leo utaweza kuitumia vizuri, na kama una muombe Mwenyezi Mungu. Pia tumeona ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Hekima ni jinsi umelishika neno la Mungu, unalitekeleza katika maisha yako na unafanya vile linakuagiza ufanye. Pia ni uweza wake Mwenyezi Mungu kukuwezesha kuelewa mambo na hata juu zaidi kuyatatua kwa njia na ambayo itampa Mungu utukufu. Hekima pia tumeona ni nini? Hekima tumeona ni kuwa pale kuona mambo jinsi Mungu anavyoyaona ili kuweza kuyashughulikia. Ubarikiwe zaidi. Baba, ni asante na kwa mafunzo haya umetupa leo kuhusiana na hekima ni nini. Mungu wetu, katika yote tumefahamu hekima ni kulifuata neno lako, ni kulishika neno lako, na juu zaidi kulitenda hilo neno, na hata kuhakikisha katika maisha yetu ya kila siku tunalitekeleza lile neno. Mungu wetu, tuwezeshe, maana wakati tunapofanya hivyo watu wa mataifa watatuona wenye hekima. Hilo neno litakuwa ndio hekima na maarifa yetu kwa watu wa mataifa. Pia Mungu wetu, umetufunza kwamba ni kipawa, na tukuulize Baba, asubuhi ya leo tunaomba hekima kutoka kwako. Baba, katujaze na Roho wako Mtakatifu ambaye pia ni kipawa kutoka kwake hekima. Mungu wetu, ni asante. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji na msikilizaji wangu. Naitwa Benson Mwanza. Asante sana kama umesubscribe kwa hii YouTube channel. Asante sana, Mungu akubariki. Kama hujasubscribe, tafadhali niwezeshe kufikisha 1000 subscription na nitakuwa nashukuru zaidi. Hata ikienda hadi milioni 1 itamtukuza Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe.